Karibuni katika mwendelezo wetu wa madarasa. Leo tunajifunza Facebook Business Suite au tunasema Meta Business Suite. Je, unatumiaje Facebook Business Suite au Meta Business Suite? Karibuni darasani kujua namna gani unatumia. So bila kupoteza muda tuenzetu class moja kwa moja. Bila kupoteza muda, unachotakiwa kufanya ni kufungua application yako ya Meta Business Suite ambayo hii hapa kwenye simu yangu, naomba nizungushie duara. Unachofanya ukishafungua hii, utaifungua application kwa kuweka username na password yako. Naifungua kama hivi. Utaweka username na password, utaweka username na password yako. Then uta login. Ukisha login utakutana na vitu vitatu. Sisi tutadiscuss vitu vitano. Naomba nivizungushie. Cha kwanza tutaanza na hapa home, itakuwa kitu cha kwanza. Hapa itakuwa cha pili, hii imeandikwa content, alafu na hii alama ya kujumlisha, then na hapa panachoitwa inbox, then na hapa kwenye tools. Tutadiscuss hivi vitu kimoja kimoja. So tunaanza na hapa home. Hapa ni home, manake bonyeza home, manake ndo hapa tulipo sasa. Ikiwa hapa home utaona vitu vifuatavyo. Utaona akaunti yako ya Instagram kama hii hapa, utaona profile yake, then utaona na profile ya Facebook. Tunasema hizi profile zote mbili zimeunganisha hizi akaunti mbili baada ya wewe kule kwenye akaunti yako ya Instagram na Facebook kuungana. Kama kwenye akaunti yako kama Instagram na Facebook hazijaungana, hauwezi kuona hichi kitu hapa ambacho kinatokea. Hauwezi kuona Facebook hapa wala Instagram yako ikatokea hapa, haiwezi kutokea kama hivi. Kwa hiyo hatua kwanza inabidi ufuate madarasa ya mwanzo ili uunge kwanza. So baada ya kuona utaona followers hapa, hapo utaona followers wa Facebook, then na hapo utaona followers wako wa Instagram. Hapa nafikiri mnaelewa vizuri. So hapa ndo home account yako au Meta Business Suite yako itaonekana namna hii kama mimi ninavyoonekana. So twende hatua kwa hatua. Umeona hizi content zinazoonekana hapa chini, hizi zote hizi ni za ambazo ziko kwenye nilizipost kwenye Instagram hizi. Hizi ni post ambazo ziko kwenye Instagram nazoziona hapa. So unataka kufanya unafanya. Twende hatua kwa hatua, tuanze kwenye content. Tubonyeze hatua ya kwanza au tunasema hii ni ya pili tufanye. Hii hapa inaitwa content. Tutabonyeza hapo kwenye content. Tuangalie kinaonekana nini. Ukishafungua content namna hii, hapo utakuta Meta Business Suite yako na yenyewe itaonekana na hii. Sasa ikionekana na hii, hizi kumbuka ni content za Facebook. Je, unajuaje hizi ni content za Facebook? Ni rahisi kabisa. Umeona hapa imeandikwa feeds, napachorea mstari. Yaani zungushia hapa. Hapa imeandikwa feeds hapa. Hizi feeds zinaonekana ni za Facebook, kwa maana hiyo tafsiri ni kwamba hizi content tunazoziona hapa hizi ni content zangu ambazo nimezipost Facebook. Sawa? So ukitaka kubadilisha kuona content za Instagram, unachotaka kufanya unakuja kwenye neno feeds, unabonyeza hapa, then ita change, itakwambia nenda, unaona hapa inakuja Instagram, unabonyeza Instagram. So utaziona hizi content zote hizi. Hizi ni content zangu za Instagram yako. So Instagram yako yenyewe itaonekana namna hii. Haya, kutoka kwenye content hapo hapo tunasema hizi ni post. Kutoka hapo tunakuja kwenye reels. Ukibonyeza neno reels hapa, zitakuja reels zote ambazo zipo kwenye Instagram yako. Hizi ni reels za Instagram. Unaona logo hizi? Hizi logos manake ni reels za Instagram hizi. So ukitaka display nani ya Facebook, display hizi nani za Facebook, unakuja pale kwenye una change pale kwenye una change zile published, unazibadilisha, sorry, unabadilisha pale kwenye feeds, unaweka za Facebook kwa zitakuja kama kuna reels za Instagram zitatokea reels za Instagram. Hapo nafikiri unaona. Twende hatua nyingine hapa, then tunakuja stories hapa juu. Unaona kwenye stories hapa, kwenye stories hapa itaona, ukibonyeza hili neno story italeta stories zote, lakini kumbuka hapa ina display story mbili, Instagram na Facebook, ambapo hapa ina display story ambazo zipo story ambazo ziko, hizi ni story ambazo ziko Instagram na hizi hapa ni story ambazo ziko Facebook. Sasa na vile vile una uwezo wa create story hapa kwenye Instagram. Umeona hapa nimeshatengeneza story, kuna story iko live mpaka sasa hivi hapo, unaweza kuona hata ukaiview ukaangalia inayofanya kazi. Au kwenye Facebook unaweza ku create another story. Kwa mimi nikitengeneza create story nitasema hivi, nitabonyeza hapa neno story, create story, then itaniruhusu mimi create story. So naweza nika upload chochote, either ni story nika upload chochote kwenye story cha story kwenye Facebook nika upload.
Then nichukue mdoli mfano au mama anasuka, nikashare, nikasema done by AI mfano, kaandika kitu kama hicho, afu nikashare. Nikibonyeza share, ina maana hapo nimeshare. Hapa naweza nikachagua, je, ni share Facebook na Instagram. Nikibonyeza ile eneo nikasema tu ishare vile vile hapo kumbuka, unaweza ukashare hapo unaposema share, unaweza ukashare Facebook na Instagram. Una vile vile inaweza kuambia publish now au ukasema publish later. Ukibonyeza neno publish later, hapo utaweka tarehe, siku gani ifanyike labda, au ni kesho, unaweza ukasema hata kesho, ukaandika mfano leo ni tarehe 29 Novemba, ukasema labda tarehe 30, then itajipost tarehe 30, labda ni saa ngapi, ukasema tuweke muda labda itajiposti saa 6 kamili au saa 6 dakika ngapi, ukasema okay, then ukasema schedule. Kwa maana hii post yangu ukishasema schedule, then unasema ijiposti Facebook, ukibonyeza hichi kilama hapo cha tiki, then itajipost, unasema, then unakuja hapa unabonyeza ile neno limeandikwa schedule hapa, unabonyeza neno schedule. So ukibonyeza neno schedule, nasema it may take a few time to schedule plan. So hapa tunasema tumeschedule, unaona story scheduled. Story yetu imekuwa scheduled, itakuwa itaruka kesho tarehe 30, itaruka kwenye upande wa Facebook tulichagua. Then tuendelee na nyingine. Utakuja nyingine itakuja kwenye upande wa mentions. Mention, hii neno limeandikwa mention. Sasa hapa kwenye mention, ukibonyeza mention utaangalia sehemu ambayo imekuwa mention. Kwa mfano hapa unaona imekuwa highlighted upande wa Facebook hapa. So kama kuna Facebook sehemu yote nimekuwa mentioned, labda account yangu imekuwa tag au page yangu imekuwa tagged sehemu yote, mtu kani mention akatag labda kushukuru kufanya nini, hapa itaonekana. Hapa ndo uwanja wake utakaoonekana. Kama sijawa mention popote, na maana itakuwa blur kama hivi. So unaweza ukabadilisha ukasema tuende na Instagram. So utaangalia Instagram, utasema utaangalia sehemu ambayo imekuwa mention. Unaona hii ni post ambayo nimekuwa mention Instagram. Account yangu mimi imekuwa mention Instagram, ndio maana imetokea hapa. Kama utakuwa Instagram hujakuwa mentioned, na yenyewe itakuwa haitokei hapo. Nafikiri mmenielewa hapa kidogo. Then twende ya pili, ingine utasema ni photos. Twende kwenye photo, hapo tutakuwa inaonyesha picha zilizoko kwenye account zako. So hapo utaangalia hizi ni account, hizi ni picha ambazo ziko kwenye upande wa Facebook. Then ya mwisho kabisa katika function tutaikuta inaitwa planner. Hii planner hii. Planner ndio tumesema kazi ya planner ni kuschedule content. Kwa mfano unataka kutengeneza content zako, ukasema labda nataka nitengeneze content iruke labda tarehe 10 Januari au iruke kesho kutwa au iruke kesho, then unatengeneza content yako, then unakuja hapa unabonyeza go to planner, then una create content. Kumbuka mwanzo tulifanya ku schedule content. Hii hapa unaona saizi ishatokea ile content tulikuwa tumesema schedule ambayo iruke tarehe 30, hii hapa tayari imeshakuwa schedule. Kwa hiyo ifika tarehe 30 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi, hii content itaruka, itajiposti, lakini tumechagua upande wa Facebook. Unaweza ukachagua upande kote Instagram na Facebook, then ikaruka upande zote mbili. So na hope hapo umenielewa, na umenielewa kwa functionality hizo hapo, kwa content hizo. So hii ndo kazi ya Meta Business Suite kwa kifupi. Functionality ya mwisho ambayo nataka nionyeshe ni upande wa messages. Kwenye upande wa messages hapa nitakuonyesha jinsi gani hapa ina control message zote. Hapa inaonyesha messages zote za Instagram na Facebook. Sasa nitakuonyesha jinsi ya messages. Hapa tunaweza tukatengeneza tukaandika messages za welcome. Kwa mfano, kuna baadhi ya account mkiingia, ukimdm message kuna message automatic inamjibu bana, karibu labda tutakuhudumia muda sio mrefu. So unafanyaje? Ukija hapa kwenye message una eneo mitatu juu pale, utabonyeza alama tatu juu pale. Hapo kwenye message tumesema hapa tutaseti kitu kinachoitwa automation, utaseti automation hapa ni, kuna mstari unaona umeandikwa neno automation hapa. Utaseti away, hii ni away message, zile message ambazo unakuwa labda haupo online, mteja anakutafuta, then utaseti hapa. So utakachokifanya utabonyeza neno automation, then kwenye automation hapa tuna set zile message. Kwa mfano instant reply. Instant reply zile message ambazo mteja akikuDM tu kwenye Instagram yako DM au Facebook yako DM, hii message itamjibu moja kwa moja automatically. So unakuja hapa instant reply, ambapo hapa kumbuka ina reply kwa ambayo channel ambazo sema njia itatumia ni Messenger, Facebook Messenger, ambayo hii Messenger guys ni kazi yake ni control message za Instagram na sorry za Facebook, then na Instagram hapa hivi. So hii ndio sehemu ambapo utakuta.
So message hapo unakuja kuicustomize message yako. Unaona hapa mimi nimesha customize, niandika message yangu hapa. Asante kwa kuwasiliana nasi, tutakujibu hivi punde. Kwa mawasiliano zaidi tupigie namba hizo. Asante. So hii ni message ambayo mimi nilishaitengeneza. Unabonyeza neno save, inakuwa imejisave namna hiyo. Kwa mteja wangu atakayekuja labda kwenye Facebook Messenger au nasema Facebook inbox au Instagram atakutana na hii ujumbe huu moja kwa moja. Unabonyeza save. Then baada ya hapo kuna unaona inakuja message ya pili inaitwa away. Hapa pia utabonyeza away message hii hapa. Na hiyo utaseti hivyo hivyo, ni rahisi. Unaenda kule una set, unaandika message away kwamba away ni ujumbe ambao utauacha pindi ambapo utakuwa uko online. Then baada ya hapo utakuja utaseti kitu kinachoitwa frequent asked question. Kuna frequent asked question, yale maswali ambayo mara kwa mara wateja wanauliza. Kwa kifupi, ngoja tuangalie hizo frequent asked. Kwa mfano, kuna wateja wanapenda kuuliza mnapatikana mkoa gani? Je, unafanya delivery? Hapa unaona add ya maswali. So hapo utaandika add question, utaweka alama kujumlisha. Anasema unaweza kuimport import question, import frequent asked question. Maswali ndio kama mfano anyone unaandika swali kwa mfano mnapatikana mkoa gani? Mfano mtu anaweza kusema add question hapa. Write question nasema labda mnapatikana wapi au ofisi zenu ziko wapi? Ofisi zenu ziko wapi? Haya tunasema ni yale maswali ambayo mara nyingi wanapenda kuuliza wateja wanapokuja, ofisi zenu ziko wapi? Hivi ni swali, mteja anauliza swali, unajibu hapo, unaweka jibu, unasema labda tunapatikana lese labda Posta Dar es Salaam, jengo labda la IPS, IPS ghorofa namba 4, IPS ghorofa namba 4, namba 4, ila tunafanya delivery pia, tunafanya delivery hivyo, delivery pia. Mfano nimeandika kama hivi. Then baada ya hapo tunasema unabonyeza neno save hapa juu, then una save haya maneno, then unabonyeza neno save, then una save hii ujumbe wako. So hapa nimekuonyesha tu namna gani ya kufanya. Una discard hapa ni namna ya kuandika kuset frequent asked message. Then baada ya hapo unakuja tatu, unasema contact information. Hapo utaweka labda hizi, kumbuka ni mawasiliano yako utaweka. Then utakuja kuweka locations na vitu vingine kama so. The muhimu ni hivi vya tatu, insert message, kwamba insert message zile message ambazo mara ya kwanza tu mteja anafungua akaunti yako anakuja DM anakutana nazo. Alafu kuna away message, wakati wa upo labda online, mteja anakutana na message au uko online lakini urespond DM unakutana na message. Alafu na frequent message, frequent asked question, yale maswali ambayo wanauliza mara kwa mara wateja wako, unapatikana wapi, je, mnafanya delivery, hivyo maswali kama hayo, so unayajaza hapo. So guys, asanteni. Hii ndo jinsi ya kutumia Facebook Business Suite na jinsi ya automation. So if kama una swali lolote liache kwenye.